Je vous remercie de m'avoir accueilli ici, de nous avoir accueilli l'équipe Télécom en Tanzanie. C'est un sincère remerciement. Hein, asante sana, comme on dit au Swahili. Hein. Et déjà, je suis pas le coach principal. Je suis l'assistant du coach. Le coach est tombé malade ce matin, après l'entraînement, après avoir fait notre entraînement, et il m'a légué d'aller à la conférence. Et Inch'Allah, demain, il y aura le match de la confrontation entre l'équipe de Yanga et notre équipe. Et Inch'Allah, ça va si bien se passer, Inch'Allah. Hein? On est une équipe modeste et on respecte l'équipe de Yanga, c'est une grande équipe. Et Inch'Allah, le match, on espère, Inch'Allah, de gagner, Inch'Allah. On est venu ici pour la victoire. Vas-y.
Salamu alaikum. Anasema anashukuru sana, anashukuru kwa mlivyotupokea, na anasema yeye sio kocha mkuu, yeye sio kocha mkuu, kocha mkuu anaumwa na akamchagua yeye kama aje kufanya press conference, lakini ni msaidizi wake. Anasema anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, ni timu kubwa na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kukabiliana nayo.
Maswali?
Kupambana na Yanga ni timu yetu, najua baadhi ya wachezaji wetu ni mashabiki wa Yanga, manake kuna wenye tunafuatiliaga mechi za Yanga, tunajua ni timu kubwa na tumejiandaa vizuri ya kukabiliana nayo. Kweli kuna wachezaji wanaoshabikia Yanga na kuna wengine wanashabikia Simba vile vile. Nisikia kaka? Kwa hiyo uwanjani hapata kwa ushabiki, kwa sababu sisi kuna wenyewe viongozi wametuahidi tukiweza kushinda. Sasa utaweka ushabiki mbele kuliko maslahi, maana ushabiki ni pembeni, tutapambana. Ukiangalia statistic ya Yanga na sisi ni tofauti. Yanga ipo juu sana kuliko sisi, lakini mpira wao uchezeki mdomoni, miguu ndio inacheza. Uwanjani mambo mengine. Tutajitahidi, tumejiandaa vizuri na tutajitahidi kupambana. Mimi na imani Mungu anajua kitakachotokea. Kama tutashinda Mungu anajua, kama tutashindwa anajua pia. Lakini sisi ni kutia nguvu tu tuone kama tunaweza tukashinda, lakini matokeo Mungu tayari anayajua. Upande wa wachezaji hakuna hata mchezaji mmoja anaumwa, lakini tuna mapungufu kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji wenyewe, mmoja ana kadi nyekundu na mwingine alifungiwa mechi moja. Yaani hao wao wawili tu ndio hawatocheza.